Za kimataifa. Lakini kabla ya hapo nikupe taarifa hii moja ambayo kidogo itakufurahisha sana kwamba kampuni ya kamari ya SportPesa inaendelea na shughuli zake za kuwasaidia sana wachezaji wa mashinani. Timu sita zilijumuika katika mashindano ya soka ambapo Kiangima FC pamoja na Nturiri na Alaziza, Kaguma FC, Ikuu Spider FC na Eagles FC zilishiriki katika mashindano ya Upper Eastern na kuhakikisha kwamba wanashiriki mashindano hayo. Washindi walituza shilingi 200,000 na hizi ni juhudi za kuhakikisha kwamba vijana mashinani wanapewa nafasi kupitana na vipaji vyao na kujionyesha katika ulimwengu wa soka.
Kuna mayoungster wengi sana hapa, kuna vijana wametoka shule. Kama timu yangu niko na maplayer kama wa 5 wametoka shule juzi na kuna wengine wako shule. So naona inatujenga vizuri sana juu hao vijana wataonekana, upate wanacheza paka Premier League. Sports nazo zinatusaidia mambo mali mingi sana. Juu ukipata kama sisi maplayer time ya kutrain tunatrainigi asubuhi na jioni. So kupata ile time hata ya kutumia drugs serious huwezi pata hiyo time. Juu imagine asubuhi unaenda una train, unapumzika, jioni tena unarudi kutrain. So time ya drugs huwezi pata. So zinatusaidia sana.
Unaona hii engagement ya mavijana venye inawasaidia kuuza kipawa chao. Venye umesema si SportPesa pekee, maybe kuna wengine wamekuwa wakikuja hapa na all those zimefanya mpira ikiweza kuinuka hapa Meru, na that's why unaona wanazidi kukuja wengi na tuna appreciate. As long as kuna hii exposure, chances za kurise ziko juu, sababu exposure kama hii ina expose vijana wengi sana talanta zao. Hapa maybe hatuwezi kosa a few scouts wenye wataangalia vijana na maybe mmoja ama wawili wanaweza chukuliwa na waweze kwenda mbele.
As SportPesa, we support young talents, tuna support categories different katika young boys and even people in the communities. So if you see, tumekuwa tukisupport rugby, tumekuwa tukisupport Gor Mahia, tumekuwa tukisupport Murang'a Seals. And so this was a way of us reaching out to those people wenye wako grassroots level. Wale in Eastern, this is our second county yenye tumefanya Cheza Dimba. Na we are hoping for the best. The turnout so far is not so bad, but we are hoping that mafans wataweza kujitokeza kwa wingi na tuweze kupata mshindi wa Cheza Dimba ambaye atajishindia 250,000 shillings na atapata home and away kit. And as we progress with time, utapata kwamba we are going to support more people. So kama unajiamini, kama uko na talent, enda pale tujiamini.co.ke na unaweza kuwa mshindi wa not only football but also anything.
Haya basi, iwapo unajia